Matonya, amen. Una uwezo mkubwa sana kutambua sauti Madee. Inatokana nini?
Ni watu ambao tumeishi nao miaka mingi mpaka leo tunavyoongea, unakuta labda mimi na Matonya katika namna ya kuwasiliana tu hivyo unakuta labda tumetumia hata miaka 15, miaka 17.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo swala la kukariri sauti nafikiri ni kitu kizuri. Labda ningekuwa siko naye au siwasiliani naye, simuoni, si yuko wapi, labda hiyo ingenipa shida, lakini Dele namsikia anaimba, anafanya nini.
Yeah. Yeah, unajua kwamba huyu Matonya.
Yeah, huyo Matonya.
Alright, umeelewa nini hapo wewe?
Nimesikia kwamba kama anataka kuachana na masuala ya music, kama niko sure, na nimemsikia sababu ambazo zinamfanya yeye aachane na huo muziki wenyewe, kwamba kuna majungu, kuna fitna.
Yeah. Yeah, sure. Muziki ya yeah. Yeah, disrespect, yeah.
Labda tu nijaribu tu kumkumbusha hivi vitu vipo kwenye biashara yoyote, vipo kwenye biashara yoyote ambayo ina faida. Mziki umekuwa na faida kwa kipindi hiki, lakini pia nimemsikia pia anasema kwamba haya mambo zamani hayakuwepo. Ni sio kweli, hizi mambo ziko tu kutoka kitambo, kwamba huyu na huyu hawaelewani, huyu na huyu hawapatani. Nafikiri hiyo yote ndo chachu ya huu mziki wenyewe.
Yeah.
Hauwezi kuwa tu unafanya mziki ukiwa umerelax, hakuna mtu anakutingisha tingisha, hauna changamoto yoyote, hauwezi kufanya kitu kizuri.
Amen.
Ili ufanye kitu kizuri lazima utingishe tingishwe na watu ambao na wao wanataka ile nafasi yako.
Yeah.
Sasa ukisema oh, mimi nashindwa, na maana umekubali kuwa muoga, umekubali kuretire kwa sababu kuna watu unaona kama wanakuja hivi kukutingisha tingisha.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hizi ambazo amezitoa nafikiri bado hayuko sahihi, labda akipata time atuletee sababu zingine ambazo zitatufanya sisi marafiki zake tumkubalie, bwana kweli bwana Matonya sasa hivi anaumwa bwana, au Matonya sasa hivi ana tatizo hili, kwa hiyo hawezi tena hizi purukushani. Lakini kusema kwamba kuna majungu, majungu ndio vitu vizuri, ndio utamaduni wetu, ndio utamaduni wetu Afrika.
Amen.
Lazima kuwe na majungu, lazima kuwe na fitna.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba hizi sababu zake ambazo leo amezimention si za msingi kwako.
Hapana, sio sababu za msingi, ni sababu za uoga. Yaani ukiwa muoga ndio unasema bwana, mimi siwezi kupigana na fulani, wakati toka mwanzo mpo wote kwenye hiyo vita mnapigana nini.
Ah,
Kwa hiyo kakubali kunyosha mikono juu, hiyo sio kitu kizuri. Atuletee bwana Matonya sababu zingine bwana.
nje ya kudecide kufanya hivi, kama rafiki yako karibu, unatakiwa kumshauri afanye kitu gani ili aendelee kumaintain kwenye muziki?
Amen.
Matonya ni mwanamuziki mzuri, hakuna ambaye amfahamu Matonya. Matonya ameanza kufanya vizuri toka kipindi hiyo, hamna Instagram, hamna mitandao yoyote.
Yeah, true that.
But mlimfahamu nyinyi, tulicheza ngoma zake, tulikuwa tunafurahia muziki wake.
Yeah. Kabisa.
Sasa hivi muziki umekuwa ni kitu rahisi sana, unaingia studio, hata kama sileti ngoma hapa Kiss FM, mimi nitaiweka kwenye mtandao wangu, watu wataichukua, Star TV wataipiga, watapiga kama wimbo mkali.
Yeah. Tutaipata tu. Yeah. Exactly. Amen.
Yani hakuna zile purukushani kama za zamani, naamka asubuhi na mkoba wangu naanza kutembea studio hii, radio hii, radio.
Yeah. Yeah, unatafuta radio. Yeah. Ushapaki CD za kutosha.
Kwa hiyo imekuwa ni simple, yani hakuna sehemu simple sasa hivi kufanya kitu kama huu muziki. Kwa hiyo ukisema sasa hivi una retire, labda utuambie sababu za msingi ambazo sisi zitatufanya tukubaliane na huo uamuzi wako.
Amen. Kabisa. Oh yeah. Pongezi ya Madee ya mwisho kutoka kwenda kwa mtu msanii yoyote yule Tanzania ambayo wewe mwenyewe umeipenda binafsi ni ipi?
Yeyote anayefanya vizuri, nafikiri pongezi ya mwisho ni leo saa tatu saa 4 hivi nimempongeza Alikiba.
Hiyo ilikuwa asubuhi hiyo. Okay.
Pongeza Alikiba baada ya kutoa kile kibao chake cha So Hot.
Yeah.
Hii ni ndo pongezi ya mwisho, labda sijui kama kuna pongezi nyingine.
Amen. Yeah. Yeah, okay. Yeah, mimi nimependa pia hiyo hapo. Kumpongeza Alikiba na kazi yake ni kuonyesha kwamba una support kitu anachofanya pia.
Yeah, ni kati ya wanamuziki ambao wamestick kwenye huu mchezo kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ana kila sababu ya kupongezwa tu anapofanya vitu vizuri.
Amen, amen. Kuna kitu ambacho Madee anatamani kingefanyika kwa wasanii wote pale ambapo mmoja anakuwa anafanya kitu kizuri.
Yeah.
Unatamani kwa kitu kingefanyika.
Yeah, kweli kweli.
Kitu gani ambacho unahisi kinasababisha kisifanyike?
Nafikiri ni namna ambavyo tumetengeneza matabaka.
Yeah.
Muziki wetu umetengeneza matabaka tofauti tofauti sana ambayo yani mpaka kuyaunganisha pamoja inabidi utumie sijui uwe nani, utumie nguvu gani ili kufanya hivyo vitu viende sawa. Sasa unaona mimi kila nikija hapa nitakuja na maarifa.
Amen. Yeah.
Lakini huwezi kuamini sijawahi kuja na Bempo hapa au sijawahi kuja hapa na Joh Makini.
Yeah. Kabisa.
Kumbuka mara mwisho tulikutana tu hapa hapa.
Leo mlikutana siku moja tu hapa interview niliyokutanisha.
Kwa hiyo kuna matabaka ambayo tayari yapo imeshajitengeneza. Kwa hiyo ili kufanya hivi vitu virudi kwenye mstari mmoja ni nguvu moja ya hali ya juu sana ambayo inatakiwa, na sijui ni nani ambaye ataweza.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo unakuta vitu vingi sana tunashindwa kuvifanya kwa pamoja.
Amen.
Nikikuletea wewe mchongo, bwana Maarifa kafanya hivi, inabidi afanye hivi, wewe unahisi Madee ana faida hapa, anapata hapa.
Yeah.
Unanichenga chenga, lile swali linakuwa halifanikiwi
Oh yeah. Kwa hiyo tunatamani kuona mafanikio makubwa kwa wote, lakini tunayashindwa kwa sababu ya matabaka ambayo yapo.
kwa sababu ya matabaka ambayo yapo. Kuna matabaka mengi sana, kuna matabaka kama matano sita hivi kwenye muziki wa Bongo.
Ah?
Sidhania tu sijui kuna huyu na huyu, kila mtu ana watu wake.
Eh. Yeah.
Yeah.
Hongera, nimeona umempongeza ukiachana na Alikiba, umempongeza pia Diamond Platnumz, eh?
Yeah, nilifanya hivyo jana usiku.
Yeah. Yeah. Ilikuwaje? Kitu gani ambacho unakiona?
Ni kitu special kile. Kile ni kitu special kwa sababu kabla sijampongeza kwanza niliulizia kwa wataalamu ambao wanajua sana hizi mambo. Hii 1B inasimama sehemu gani na sehemu gani yani. Nikaambiwa bwana ni upande fulani wa Afrika. Ndio nikaulizia. Kwa hiyo huo upande wa Afrika ambao unanihadisia ni kwamba hakuna mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya hivi mambo. Nikaambiwa hakuna. So nikaona ni kitu kikubwa sana.
Oh.
Kitu ambacho nikajaribu kufanya kama kukiongea kama hicho ambacho umeniambia hapa kwamba ingekuwa poa, yani tungekuwa tuna umoja ule ambao tuko nao.
Yeah. Yeah.
Bwana tungefanya ili kuwaonyesha hata wa magharibi, kwa sababu inavyoonekana hii nafasi ambayo ameipata Nasib ni kwamba kawapita mpaka hao wa magharibi ambao sisi tunaona ndo wanoma.
Tungefurahia, tungesherekea eh. Yeah. Wakubwa, amen.
Kawapita. Kwa hiyo tungefanya kwamba hafla fulani hivi tunampongeza, hata wale wenyewe kule wangeona kumbe kule ni noma.
Jamaa wako, amen.
Lakini sasa kitu kama hiki kukichukulia tu poa and then kikapita kama kawaida haileti picha nzuri. Au labda sijui kamposti Babu Tale au kamposti Rayvanny anamsifia, hiyo haileti maana kwa sababu inajulikana wale ni washikaji zake, watu wake, yani wanafanya nao kazi.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Lakini tungetoka wazee wanamuziki tu bwana, tunampongeza mwanetu,
Matabaka yote sita haya yange saba ya.
Angeamua kureza.
tunampongeza mwanetu, ina maana ingekuwa kubwa zaidi ya hiyo.
Kuna wakati mwaka haijasikika sana, ilikuwa ni mwaka jana hivi mwanzoni kwenda kule nyuma, watu walikuwa wanamchukua Steve Nyerere kama ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye hivyo vitu, labda imetokea msiba atapeja peja na daftari pale na vitu vingine. Sasa brother, kwa sababu umefikiria hichi kitu, hauwezi kuchukua hata daftari ukashika kidedea bango like, hey guys, we have to do this kwa kumpongeza mtu wetu ambaye amefanya hichi kikubwa kwa Afrika.
Huyu si tabaka moja itakuwa huyu.
Ana uwezo wa kufanya pia watu wengine wakaondoa matabaka walionayo.
Lakini umeipata picha ambayo alikuwa anakumbana nayo bwana Steve.
Lakini si alikuwa anafanya.
Amen. Ilikuwa kubwa sana.
Sasa hivi hafanyi kwa sababu watu walikuwa wanamsema, wanaona kama vile ana maslahi ambayo anayapata.
Anajua anafikiria.
Inawezekana
Ndio.
Yeah.
kumbe alikuwa anafanya for love, anapenda ule umoja wao uwe strong, lakini watu wengine wanambeza, wanamuona hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata ningekuwa mimi ningekufa nguvu.
Oh yeah.
Nimeona nilivyopost kweli kuna watu, bro unaweza ukafanya wewe tu, lakini sawa, naweza nikafanya mimi, haiwezi kuwa na maana kwa sababu nitaonekana mimi, lakini ingekuwa ya wanamuziki wote na maana ingeleta maana.
Wote kwa pamoja.
Kuna mwanamuziki mmoja rafiki yangu natana naye asubuhi hii kanitumia, wewe nini wewe, acha shobo.
Sio itakuwa Roma tu. Huyo sio Roma.
Tumuhifadhi, au sio? Alright. Tuna kazi pia Madee kutoka kwako, eh?
Yeah.
Tuambie kitu kuhusiana na kazi ambayo tunayo, brother.
Wimbo wangu mpya unaitwa Shen's Type, ni kati ya ngoma ambazo zilikuwa ndani kwa muda mrefu, kwa ndani kwa muda mrefu kutokana na utaratibu ambao sisi wenye MMB tumejiwekea.
Yeah.
Kulikuwa kuna project ya Maarifa, kuna project ya Dogo Janja.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya toka mwaka jana. Nafikiri video yake ndo tulifanya mwaka huu mwanzoni. Kwa hiyo nilipopata time kwamba sasa hivi tunaweza nikawa ni zamu yangu, vijana wakaniambia sawa bro, zamu yako, that's why tukauleta.
Kama wasingekwambia kwamba usifanye, usitoe ngoma.
Hawawezi kuniambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe naamua wao watoe ngoma.
Yaani kwa hiyo point yako nikamwambia tutoe, akasema sawa brother. Sasa umewashirikisha, akasema hatuko tayari.
Unajua ushauri si hatutengenezi ule uongozi wa kidikteta kwamba naamua.
Yeah. Yeah.
Najua naenda kuwauliza, lakini mimi jibu pia tayari ninalo.
Ukaona kwamba watake wasitake hii ngoma lazima itaenda.
Sema naonyeshe kwamba yes, love. Kwa hiyo acha niwape nafasi. Alright.